Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Hakika huu unaweza ukawa ni wakati sahihi zaidi kwa ule ambao walikuwa wakiusubiri Watanzania wengi kuhusiana na ishu nzima ya nguri wa muziki wa Bongo Flava, King of Pop, Diamond Platnumz Simba. Bwana Simba kama ambavyo tunatambua alikuwa nominees katika tuzo za BET na ndio bado mwakilishi pekee ambaye anatuwakilisha katika tuzo hizo. Lakini mwamko wa Tanzania kiukweli umekuwa wenye tija na pia vile vile umekuja kuonesha matunda mazito zaidi. Lakini moja kwa moja mpaka hapa sasa tulipofikia, naweza nikasema inatosha kusema kwamba it's coming home, kwa sababu Diamond Platnumz inaonekana moja kwa moja mwelekeo wake ni mzuri, lakini pia vile vile kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, basi inaonekana Simba anayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kushinda tuzo hiyo ya BET, ambapo wapinzani wake wa karibu kabisa ni Burna Boy na Wizkid ambao wamewekwa katika kategori moja, na hivyo basi watu wakawa wanaamini kabisa kwamba huenda Simba anaweza akapoteza jambo hilo. Lakini naweza nikasema kupitia ukurasa official wa BET wenyewe kuna jambo ambalo walilifanya, lakini kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu ni mwamko au jinsi ambavyo watu wamekwenda kufanya na kuonesha umoja ule ule, kama ambavyo Watanzania tulikubaliana kwamba sasa Diamond Platnumz King of Pop, na naweza nikasema moja kwa moja jambo hili limekuja kuwa zito na ni kubwa sana, kwa sababu mwamko ndio ambao kitu pekee tulichokuwa tukihitaji. Sasa Watanzania wamekwisha tambua kwamba nini kinatakiwa kifanyike na nini wafanye ili Simba aweze kushinda tuzo hiyo ya BET. Sasa moja kwa moja naweza nikakuletea hapa, hii ni rekodi ambayo Simba ameiweka mpaka sasa. Lakini kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Sasa jambo kubwa ni kwamba bwana BET kupitia ukurasa wao wa Instagram na peji zao mbalimbali waliweza kuposti vitu kwa maana ya kuposti picha za wale nominees wote, na hapa naweza nikadili na kile kipengele ambacho Diamond Platnumz yupo na watu wake. Sasa balaa ambalo amelifanya Simba ni kwamba hata katika posti za Burna Boy na Wizkid bado watu wameendelea kwenda na kumtagi yeye, kwa maana ya kwamba wanaonesha kuweza kuwiwa kwamba huyu ndiye anayestahili kushinda tuzo hii. Sasa kupitia ukurasa huo tuliweza kuona waliposti picha ya Burna Boy na kuweza kusema kwamba kama kweli una wish Burna Boy aweze kushinda tuzo hii, basi unaweza ukadrop comment yako kwa kunyoosha emoji, kwa maana ya kuweka emoji ile ambayo mikono yake imenyoka juu, kwa maana una surrender. Sasa zimeweza kupatikana comments takriban 8688 mpaka sasa, lakini jambo hilo cha kustaajabisha zaidi ni kwamba zipo comments ambazo hazionyeshi mikono hiyo ikiwa imenyoka juu, lakini watu wakiwa wameenda na kumtagi Diamond bado. Lakini ukiachana na hivyo, unakuja kuangalia picha ya Wizkid. Sasa huyu Wizkid naye kwa upande wake walikwambia kama kweli unaamini Wizkid anastahili kushinda tuzo hii ya BET Awards kwa mwaka 2021, basi unaenda kwenda kudrop emoji ambayo inaashiria star. Sasa hapo moja kwa moja tumeweza kupitia pia tukaja kukuta comments takriban 4000. Sasa balaa zito lipo kwa Simba. Simba kiukweli amekimbiza, na naweza nikasema moja kwa moja kwamba Simba sasa anastahili tuzo hii. Moja ya sifa au moja ya vitu ambavyo Diamond Platnumz anatakiwa kuwa proud navyo ni kwamba Watanzania wameamua kumuelewa na wameamua kumsapoti, wameamua kumbeba na wameamua kwenda naye kila anakokwenda, basi yeye atakuwa pamoja, kwa sababu yeye tayari amekwisha tubeba Watanzania kwa muda mrefu kuweza kutupeperushia bendera yetu ya Bongo Flava ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa katika posti ya Simba wamekwambia kama unaamini kabisa kwamba Simba atashinda tuzo hii mwaka 2021, basi unaweza ukadrop comments kwa alama ya Diamond, kwa maana ya emoji ya Diamond. Sasa balaa lililopo kwenye hizo comments, naweza nikasema kwamba takriban mpaka sasa zipo comments 130,393. Huyu ndiye Simba ambaye tunamtambua siku zote, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana baraa sana na amekuwa akifanya vitu ambavyo watu wote walikuwa siku zote wakisema kwamba ina maana kwamba hizi international awards hawaoni vitu ambavyo Amevifanya Diamond Platnumz. Sasa jambo la kustaajabisha zaidi, nimejaribu kuingia katika comments hizo na kugundua kabisa kwamba baadhi ya comments ni za watu wakubwa na wale hata watu ambao walikuwa hawamsupport Diamond Platnumz siku za nyuma, na wao pia wamekwenda na kwenda ku comments katika posti hiyo. Nimeweza kuona comments ya Mange Kimambi ambaye kiukweli nimeshangazwa sana na kusema kwamba ina maana kwamba hata dada wa taifa naye ameona jambo hili, ngoja alifanyie kazi. Sasa mimi kiupande wangu naweza nikasema Simba ameweza kucapture watu wengi, lakini pia vile vile ameweza kufanya vitu ambavyo ni vikubwa na watu wengi zaidi walikuwa wakisubiri jambo hili kwa muda mrefu, na kwa sasa naweza nikasema ni wakati wetu, tunajivunia kuwa na msanii kama Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa akiendelea kuziwakilisha ameendelea kuiwakilisha Bongo Flava na tasnia mbalimbali za muziki, na hivyo basi yeye anaendelea kuonesha ni kwa namna gani Simba anastahili kuheshimiwa. Na vitu kama hivi naweza nikasema mwaka huu inaweza ikawa ni bahati kubwa ambayo tulikuwa tukiisubiri kwa muda mrefu, na tuzo ya BET inaweza ikawa ameweza kushinda, na Simba pia vile vile akishinda, amini kabisa kwamba linaweza likaja kuwa ni sherehe ikafanyika sherehe kubwa, lakini pia vile vile ikaja kuwa ni rekodi ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Mtanzania pekee ambaye anashikilia tuzo ya BET Awards ni Rayvanny Vanny Boy, ambayo alishinda mwanzoni kabisa wakati akianza career yake ya muziki, na jambo hilo tunatambua kabisa kwamba Rayvanny yupo ndani ya record label ya WCB, record label ambayo inafanya vyema kabisa kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Lakini pia vile vile naweza nikasema Simba katika hili sasa tumeweza kuona baadhi ya wanasiasa wakubwa zaidi wakiweza kumsupport, lakini pia vile vile mawaziri, lakini wapo ambao wanampinga kama Kigogo. Tumeweza kuona pia vile vile yeye amekuwa na mchango tofauti, lakini kuna mtu alikuwa tunamtambua kabisa kwamba huyu ni Mwijaku, yeye akijiita DC wa Insta. Yeye pia alikuwa na kampeni ambayo ilikuwa haisapoti watu kuweza kumsapoti Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku alikuja kugundua kabisa kwamba amewakosea Watanzania na nchi yake kwa ujumla, na hata kuweza kuomba msamaha kwa kile kitu ambacho alikuwa anakifanya, lakini mwisho wa siku ameamua sasa kusarenda na kuweza kupeleka mashambulizi mbele, na kwamba Diamond Platnumz anastahili kushinda tuzo hiyo. Na kwa sasa tunavyozungumza, basi watu wote wa Tanzania wote kwa pamoja tumeweza kusema kwamba jambo hili linatakiwa lifanyike haraka na iwezekanavyo. Tarehe tajwa ambayo inasemekana ndio itakuwa ni kilele cha tuzo hizo, mimi naamini kabisa kwamba zitafanyikia Los Angeles Marekani. Basi Diamond Platnumz na crew yake nzima wanatakiwa kuwepo hapo, kwa sababu itakuwa ni siku ya furaha na watu wote tunasubiri kuweza kwenda kumpokea nguri wa muziki wa Bongo Flava, King of Pop, ambaye atarejea na tuzo hiyo, tuzo iliyosubiriwa kwa muda mrefu, lakini pia vile vile tuzo ambayo Watanzania wameamua kumpokea na kuweza kusema kwamba Simba anastahili mafanikio ambayo anatakiwa kuyapata. Mimi kiupande wangu naweza nikasema mashabiki wameonyesha mwamko mkubwa, lakini pia vile vile Watanzania wote kwa ujumla wameamua kuungana bila kujali teams ambazo wamekuwa wakizishabikia tokea awali. Moja kwa moja naweza nikasema unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, kwa maana notification utakometisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.